Haya, hii ni smoothie ambayo unaweza ukampa mgonjwa wako wa aina yoyote, lakini kama una vidonda vya tumbo sijui kuwa na experience ya mtu wa vidonda vya tumbo. So first thing, nimeshatia maziwa humu, nimetia parachichi, nimeshatia hii sea moss, natia chia seed kidogo sana. Alafu nitaenda nitatia asali, sio lazima, lakini pia asali ni nzuri, kidogo sana. Alafu ninaenda kutia nutmeg powder, ni nzuri sana. Naenda kutia ashwagandha. Ashwagandha kama una mgonjwa wako wa cancer, ukimwi, this is the best thing to give them. Ina boost immune system from 0 to 100. Kidogo sana unatia. So vipimo vyote hivi utaweka nusu kijiko cha chai kila vipimo. Kasoro hii ndio utaweka kijiko kimoja cha chai. Hii tia kidogo sana manjano kwa mbali. Hii tayari nimeshaweka pilipili manga. Tangawizi ni nzuri sana hata kwenye ngozi. Kidogo sana. Napenda kutia maziwa mgando. Maziwa mgando natia kwa sababu ya kupata protein. Natia maziwa mgando kidogo sana. Kidogo sana. Naenda kutia karoti. Karoti ni nzuri kwa ajili ya vitamin E. Kwa hiyo kama mgonjwa wako ana shida ya ngozi itamsaidia. Madawa mengi sana yanaharibu ngozi. Watu wanaotumia madawa makali. Hapa naongea na wagonjwa wa figo, kisukari, ukimwi na cancer. Tia umo. Kwa nini smoothie hii natia kila kitu? Natia smoothie hii kila kitu kwa sababu nakosaga appetite ya kula. Lakini the only way kula kitu kirahisi ni sitafune. Kwa hiyo na mix kila kitu ndani. Last but not least, this. Sio lazima uweke hii. Unaweza ukanunua protein aina yoyote ile. Lakini tayari tumeshatia protein. Kila kitu kwa kiasi. Hii sio ya kwangu, nimemwibia kaka yangu tu. Sio lazima utie hii. Unaweza ukatia mkate. Brown bread. Unaweza ukatia brown bread. Watu wengi hawawezi kula brown bread. Hii itakusaidia wewe kula na kushiba. Sio unanielewa ninachomaanisha? Naona haunielewi ninachomaanisha wewe. Alternative ya oat, weka karanga ama weka mayai ya kuchemsha. Kwa nini mayai ya kuchemsha na kwa nini karanga? Kwa ajili ya kumpa mgonjwa wako protein na kuto kumkausha. Wengi wanakaukiwa sana, wanakuwa wamekonda mno kwa sababu ya lack of nutrition. Na nutrition zitapatikana kwenye ndizi, zitapatikana kwenye parachichi, haswa parachichi. Usimkoseshe mgonjwa wako parachichi. Pia parachichi ni tiba nyingi sana. Unajua hata mbegu ya parachichi ni tiba tena kubwa tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Vitu vyote nilivyoviweka hapa sio lazima uweke. Kama unavyo weka kwa chochote kilichokuwa hapo, weka. Dawa zitakuua kama usipokula vitu vya maana. Utakufa. Wagonjwa wengi wanakufa kwa sababu ya lack of diet, balanced diet. Mwili unakosa nguvu kwa sababu hauna chakula. Smooth is the only thing that you can give your patients. Hii sio smooth, huu ni ugali.
Yes. Oh yes, Papa, yes, oh yes. And here you are. Voila! A full heavy breakfast with a lot of nutrition.